Na mbali na hayo, mtazamaji, tunaingia katika taarifa ya kuhuzunisha ambapo hofu imetanda mjini Busia baada ya majambazi walikuwa wamejihami kumvamia na kumuua papo hapo mwanamume mmoja ambaye ni mfanyabiashara mashuhuri mjini humo kwa kumpiga risasi mbili akiwa katika hoteli yake kisha kutoroka. Robert Malala anasimulia.
Inadaiwa kwa majambazi hao waliingia katika mkahawa wa Texas Annex eneo la Lejo mjini Busia majira ya saa 2 ya usiku na kujifanya kwa wateja kabla ya kumvamia mmiliki wa hoteli hiyo Alfred Obayo ambaye alikuwa ameketi katika veranda na kumfyatulia risasi mbili kisha kutoroka. Kulingana na baadhi ya wafanyakazi wa hoteli hiyo, majambazi hao walifyatua angani risasi ili kutorosha watu kabla ya kumuua mwenda zake mwenye umri wa miaka 53.
Risasi zilia tu mbili. Kustuka sisi tulistuka sasa kwa geti hapo, kukimbia huko. Tunakutana watu wanasema ati mtu ameshutiwa juu huko. Sasa ndio tukatoroka tena nje hivi. Wakati tulitoroka nje, ndio sasa kufika hapa nje, hao watu wenye walikuwa nakimbia sasa, maboda wakasema ndio hao wanakimbia na bunduki. Sasa sisi tukachanganyikiwa, tukashinda ni nini ilikuwa inaendelea. Kukimbia huko, tukapata mzee tayari ameshashutiwa risasi mbili ya hapa.
Sasa nikaona watu wawili, mwingine mrefu, mwingine mfupi, na huyo mrefu alikuwa na shati ya white na alikuwa na bunduki mrefu hii. Sasa kidogo nikasikia kwenda cottage 4, nikasikia bunduki imelia, walichapa kwanza ya juu. Sasa ile watu kukimbia wakachapa mzee mguu. Mzee alikuwa amekaa hapo nje kwa kiti akikunywa soda. Sasa ile kukimbia kuanguka hivi ndio akamchapa ya shingo.
Kisa hicho kimekashifiwa vikali na baadhi ya wenyeji wa Busia, huku wakilaumu idara ya usalama kwa kukosa kutoa ulinzi wa kutosha kwa wafanyabiashara.
Tunataka kujua ni nani huyu ako na uwezo ya kutoa uhai wa binadamu, na tunaomba ya kwamba DCI wetu pamoja na maskari wetu wote tunataka waharakishe tujue ya kwamba huyu mzee amekosa nini ndiposa aadhibiwe kiasi hii. Tunataka iharakishwe haraka, na kama watashindwa kufanya basi sisi tutatoka kwa barabara. Wamama, watoto na wazee tutatoka. Tunataka haki, haki ya familia ya huyu mzee, haki ya majirani, haki ya wafanyabiashara.
Bwana Matiang'i na Kinoti na Haji, tunataka tupate chanzo na wale ambao wamehusika katika mauaji haya wachukuliwe sheria.
Kwa mujibu wa baadhi ya wafanyabiashara wa hoteli mjini Busia wakiongozwa na Elizabeth Haseke na Duncan Kubasu, kisa hicho ni tishio kubwa zaidi kwa wafanyabiashara, huku akitoa wito kwa idara ya usalama kuwajibika.
Naomba serikali kuu iende kwa haraka sana kufanya uchunguzi hiyo na kuweze kutulia. Nikiwa mmoja wa wafanyabiashara katika kitengo ya hoteli, pia mimi nipa hofu kwa sababu saa 2 ni kama ni mchana bado tu.
Na pia tunaomba labda iwapo serikali itaweza labda kumpatia hoteli kila askari mmoja ili asaidiane na wale ambayo wameandikwa na katika hiyo hoteli ili waweze kuchunga hizo hoteli na wenyeji na wafanyakazi na customers.
Aidha, muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda KNCCI tawi la Busia kupitia kwa mwenyekiti Silvena Sabungu umeitaka idara ya usalama kuharakisha uchunguzi na kuwatia mbaroni wahusika, mbali na kutoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kuwekeza kwa kamera za CCTV mjini Busia.
Tunampa mkuu wa polisi siku chache sana atuambie kupitia kwa uchunguzi ni nini kilichofanyika, kwa maana mauaji kama hayo yakitokea katika eneo la biashara kama Busia yanatisha sana wafanyabiashara. Jukumu kubwa sana kando na individual businesses ni county government iwekeze kwa CCTV cameras.
Hata hivyo, kamanda wa polisi katika kaunti ya Busia John Nyoike amesema kwa tayari maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo.
Saa 2:30 ya usiku wanaume wawili walielekea katika Texas Hotel na wakakaa kama customers. Mwenye hoteli akiwa amekaa kwa veranda, wakampiga risasi mbili, moja kwa tumbo na ingine kwa shingo. Baadaye wakatoroka wakitumia motorbike ambayo ilikuwa imefichwa hapo karibu. Hakuna kitu ambayo iliibiwa wakati wa incidents. So far DCI wame take up the matter and kuinvestigate the reasons as to why that proprietor was killed.
Kisa ambacho kimezua hofu miongoni mwa wafanyabiashara na wenyeji wa mji huu wa Busia, na sasa wanaitaka idara ya usalama kuharakisha zaidi Ili kuweza kuwakamata washukiwa na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Huku kampeni za